Mimi nilikuwa kwa bafu. Bahati mbaya mlango ikafunguka kama nimeletewa towel.
Mm.
Akaona uchi wangu.
Mm.
Sasa Wendy hata akienda kuosha hata vyombo, anaenda tu anainama mbele yangu, namuona uchi.
Mm. Mm. Mm.
Akakuja, eh?
Mm. Mm.
Nikaona huyu wacha nipite naye. Unajua sisi wa Kisii, si tunakuwaga sharp.
Mm. Mm.
Sasa mwili ikiamuka, imeamuka na hakuna mtu.
Babangu kwanza hapa. Ile siku tulikuwa tunapeleka mahari, na ndio alinisimamia.
Ni mimi. Alijileta kwangu. Huyu kijana yangu ni kama hana nguvu ya uzazi.
Mm.
Huyu mzee anatakaga kila siku kila siku, kwani mi ni punda? Kila siku kunivuruta kunivuruta kwa nyumba. Heri ungetoka uende ukakule na huko kuliko kukulia mtoto wako bibi. Ona ulifanya vizuri kweli?
Eh?
Ulifanya vizuri?
Hata kama nilikosea, eh?
Mm.
Lakini nilimmalizia haja.
Ndio unarukaruka.
Bu tutulie
Mimi niko na furaha.
Wacha unafurahi furahi nini?
tu tuwa nini? Mm. Naona ni ako na yeye hapa.
Fuck.
Mm. Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yes.
What's up my people, ni Oscario TV hapa. And before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. Na so far tuko hapa, tunashukuru sana sababu ya support yenyu imekuwa big big sana kwetu. So kama kuna hii kesi hapa ya Ian na Ben na mama Ian, kina Wendy, kina Clara, kina Emma, mambo ilifanyika imefanyika, kuna mambo ilifanyika na tunajaribu as much as possible tunajaribu kusolve. So leo nimeita hapa baba Ian na amekuja, though ili take time, alisumbua sana, alisumbua sana, but eventually amekuja hapa kwa wito wake, hakuna mtu amemlazimisha, na tunataka tuambie hii mambo yao na kina Wendy na mambo zingine ya hii familia ilianza aje. So madhe, uko aje mami?
Niko vizuri sana.
Naona inakaa umekasirika, lakini hata kama umekasirika madhe, nashukuru umekuja hapa sababu unajua nimekuita na ukakuja, na appreciate sana hata kama mambo ilifanyika imefanyika. Tulisikia mambo hizo za mambo za mapanti, mambo za matawel na nini, so sijui uko aje since last time mami.
Niko vizuri sana. Ndio tumekuja hapa na mzee, ndio tujue mengi kuliko hiyo.
Lakini uko sawa, hata health wise uko sawa?
Mi niko na mastress sana. Hiyo mambo ya masuruali nini sijui nini, aki niko na stress sana. Mapresha imepanda, lakini Mungu ni mzuri.
Mambo itakuwa poa madhe, tutajaribu tusolve. Unajua hapa tukuangi ati kujaja ama kupick sides, si tuko hapa kutatua. Ni aje Ben Ben?
Niko poa bro.
Sijui maisha inakupelekaje since last time tulisikia mambo ya Wendy na mambo ya panti, mara Wendy anakuambia umuite sijui mam, vitu kaa hizo. Uko aje so far baba? Juu naona leo ni kama kidogo uko na hasira na nguvu ni kama imekuishia.
Walai jo, mi kenye napitia walai, my friend. Nashinda mpaka hii familia kwani tulilaaniwa ama shida ni gani? Juu hatuendi straight kama familia zingine. Juu kicheki vile situation zimeenda, zimeenda zikakam. Ni noma bro.
Ni noma tu, tunajaribu tutatatua mazee. So ndio maana leo unaona tumeleta at least father, unaweza test huyu ni father wako.
Eh, huyu ni dad.
Ni aje father?
Niko sawa kabisa.
Maisha inakupeleka aje mzae na hii economy?
Ni njaa tu hivi, hakuna mambo mbaya. Njaa tu.
Ni njaa, so sijui jua mzee bebe, unajua mzee akisema ni njaa, sijui ni njaa ya chakula ama ile njaa ingine, sababu tumesikia pia mzee ni wrong number. So mzae, kuna mambo ilikuwa imefanyika kwa hii familia yako na tulisikia ni kama unalala na bibi ya mtoto wako ambaye anaitwa Wendy. Sijui kama ni ukweli ama ilikuwa uongo, wewe mwenyewe ndio utatatua, daktari alituambia. So wewe mwenyewe ndio utatuambia tu ni ukweli. Swali ya kwanza before nikuulize swali ingine yoyote, mzae, ushawahi lala na bibi ya Ben?
Nishawahi lala na yeye.
So hiyo umekubali ushailala na bibi ya mtoto wako?
Nimekubali.
Sawa, umekata, umesikia amekubali, kila mtu amesikia hapo, mzae amekubali alilala na Wendy. Sasa mzae, nikuulize, Nimekubali ulilala na Wendy, bibi ya mtoto wako. Ilifikiaje hapo mkaanza kulala na bibi ya mtoto wako mzae? Sababu unajua si kitu normal kabisa hata kwako. I'm sure unajua hiyo si kitu normal. Baba kulala na bibi ya mtoto wake.
Unajua
Yes mzae.
mimi nilikuwa kwa bafu
Ulikuwa umeenda kwa bafu kuoga.
kuoga.
Alafu kukaenda aje?
Huyu mama hakukuwa karibu.
Madhe hakuwa karibu.
Na nikaletewa, nikaitana. Bahati mbaya mlango ikafunguka kama nimeletewa towel.
Nani wewe ulikuwa umeambia kulete towel?
Niliitana hapo nje na yeye nini huyo mtoto ya bibi ya Ben alikuwa karibu.
Bibi ya Ben.
Akasikia na akakuja na towel. Bahati mbaya mlango ikafunguka
Mlango ya bafu sasa ikafunguka wazi.
ya bafu. Akaona uchi wangu.
So venye mlango ilifunguka after umeletewa towel, Wendy, bahati mbaya, umesema bahati mbaya, Wendy akaona ukiwa uchi. Alafu kukaenda aje after Wendy amekuona ukiwa uchi?
Sasa Wendy huyo sasa ni mtoto ya kijana yangu huyo. Sasa amekuwa tu na tu mazoea kupita pita mbele yangu, akiwa hata akienda kuosha hata vyombo, anaenda tu anainama mbele yangu, namuona uchi.
So alafu
Alafu akakuja nikaona huyu wacha nipite naye.
So before lale na yeye alikuwa anavaa vitu fupi fupi mbele yako.
Mbele yangu. Unajua sisi wa Kisii, si tunakuwaga sharp.
Mm.
Sasa mwili ikiamuka, imeamuka na hakuna mtu
So maybe hizo nguo fupi alikuwa anazivaa zilikuwa zinakuchemsha damu sana.
sana. Hizo zilinichemusha kabisa. Na huyu bibi yangu hakukua. Haya yote ni kurandaranda tu.
Haujui mahali ameenda.
Oscario, hii nikuulize swali. Kuradarada ina gani? Sijaelewa mzee. Kuradarada kwa ina gani?
Mimi hata sijui unaendaga wapi.
Oscario, mimi ni mama. Si hata unajua mimi ni mama. Mimi ni mama.
Sasa ukitoka asubuhi
Hapana mzee, sikiza. Mimi ni mama wa kazi mingi. Mimi niko na ng'ombe, niko na mbuzi, niko na shamba, lazima wakule. Hiyo ni kuradarada ina gani? Sielewi.
So unasema hiyo time mzee anasema unarandaranda, wewe ulikuwa kazi.
Mimi nilikuwa kazi za nyumba, pengine kwa shamba, kufunga ng'ombe. Ni si kuradarada. Hiyo si heshima.
Ben ulikuwa unasema aje?
Mimi nilikuwa nataka niulize babangu kwanza hapa. Ile siku tulikuwa tunapeleka mahari kwa kina Wendy, nani ndio alinisimamia?
Nani alisimamia? Ni wewe ama ni nani?
ni mimi.
Sasa iwe aje Wendy huyo huyo Wendy anapita pita hapo na vitu ikamnice. Niambie tu Oscar.
Unaona huyu mama kama hayuko kwa nyumba. Kwende anakuja, siende anapika. Anapika hapo jikoni ni yetu. Huyu hayuko.
Madhe sasa.
Madhe hayuko, huyu madhe hayuko. Sasa sisi tuko wawili kwa nyumba.
Wewe na Wendy.
Sisi na Wendy.
Sasa hiyo Ben ako wapi?
Beni sijui ako wapi.
Unakuanga wapi hiyo saa yenye Father na Wendy wako kwa nyumba peke yao?
Sasa hiyo ndio time wana mitaa wenyewe kwa sababu mimi waga hustling.
Ama unakuanga job ama
Najaribu kutafuta kazi silisimama. Sasa huwezi kaa tu chini ungoje.
Maisha lazima yaendelee.
Si ndio hiyo? Sasa mi natry kupambana hapa na pale, kumbe huku nyuma moto inawaka.
Oscario, mimi nikuulize. Wewe mzee, juu uliona Wendy anavaa hizi tuguo tudogodogo, si ungeniambia nimkataze? Si huyo ni kama mtoto wangu. Ungeniambia nimwambie venye unafanya mzee ana afurahishi na hizo nguo.
Afurahishwi na hizo nguo.
Wewe ukiwa kwa mzee jifugage leso.
Ajifunge leso.
Akipitia kwa mzee kama hiyo shughuli ni hiyo, si afunge leso. Ungekuja uniambie, lakini si kurukaruka kama mtu hana akili.
Mwili yangu eh? Nilikwambia mimi ni Mkisii
Kwani Kisii ni nini?
eh?
Kisii si wanaume kama wale wengine ama?
Sasa alijileta kwangu eh? Unaona huyu kijana wangu huyu kijana wangu ni kama hana nguvu ya uzazi.
Kwa nini unasema hivyo?
Si yeye mwenyewe ndiye aliniambia eh?
Nikuulize, ushaambia mzee una nguvu za uzazi?
Unajua ilifika mahali nimekaa nimecheki mtu wa kwanza, mtu wa pili, alafu kidogo hawafanani. Unajua kuna vile watu hufanana, unaona huyu wenyewe ni mtu wangu.
Oscario, hawa wanatuficha mambo. Mzee na huyu. Kama huyu aliambia mzee hana nguvu ya kiume, si waliambiana agogewe bibi yake na baba yake?
Bibi
Ama nini inaendelea hapo? Wewe uliambia huyu hana nguvu ya kiume, kwa hivyo huyu ndiye alikwambia ulale na bibi yake ama?
hapana, hapana. Huyu hakuniambia. Bibi yake alikuja wakati amevaa tunguo tule tufupi tufupi eh? Akiingia kwa nyumba tu, wewe hauko, hana nini kanini hapa, akiinama ni hata za ndani.
Hakuwa amevaa nguo za ndani hata.
Huyu bibi ya huyu alikuwa na tabia mbaya.
Na mbona hukuniambia? Wewe kwa nini hukuniambia? Ungeniambia nimkataze. Huo ni kama mtoto wako baba.
Sasa ni
Sasa
kama wewe unaninyima eh?
Yeah.
Kama wewe unaninyima na mimi sina nguvu ya kwenda kutafuta huko eh?
So kama kudeal na yenye iko karibu.
Sasa na deal na hii kitu iko hapa
Na madhe, unakumbuka last time Ian alituambia na hukukataa. Ulikuwa umemwambia ati we na mzee mko na shida, ni kama mzee akuguze. So sahii pia nasikia mzee anasema ati ni kama alikuwa na kuomba na unamnyima. Inaweza kuwa ni ukweli ama unajua inaweza kuwa maybe umetoka mashughuli umechoka ama nini, sielewi, but niulize mami.
Nikuulize Oscario, huyu mzee anatakaga kila siku kila siku, kwani mi ni punda? Mi si punda, mi nimechoka, yeye ameshinda kwa nyumba ametulia, kila siku kunivuruta kunivuruta kwa nyumba. Ndio maana mimi nitoroka kwa bedroom yetu, hapo siwezi kataa. Nilitoka lakini naendanga, lakini ati si kila siku kila siku ati mimi awe kila siku ati anataka. Mi si punda.
Mzee, naona umesmile hapo ukisema ametoka. Ni ukweli alitoroka kwa bedroom?
Anatoroka kwa bedroom anaenda kulala kwa kiti.
Kwani ni kila siku? Kwani ni kila siku? Ni kila siku?
Na mzae, kwani unataka hiyo kitu kila saa?
Mimi nampenda eh? Na natakaga nikule, sina ati mambo ingine. Nikiwa na yeye nitafurahia. Sasa si ndio hii imefanya nimeenda kwa mtoto
Kwa wendi sasa.
eh.
Na sasa mzae, hiyo time ulikuwa unalala.
Hii huyu ndiye amefanya eh.
Wewe hata ukionekana
Kuninyima nyima.
yani, kwa hivyo
wewe huyu hata venye umeonekana hivyo, wewe ni mtu wa matamata matama. Pengine hata ni watu wengi umelala na wao. Wewe ni mtu umeonekana hivyo, wewe ni mtu wa tamaa.
Wewe unaona sorry. Wewe unanionaga nikitoka toka kwa boma?
Heri ungetoka uende ukakule na huko kuliko kukulia mtoto wako bibi. Si heri ungetoka na huko uende.
So mzee unasema ni afadhali au kutoka kwa boma, ulikula kwa boma.
Mimi nilikulia kwa boma kwa sababu nilikuwa kwa nyumba. Yeye akakuja eh? Na hiyo tuskati twake
Hizo fupi.
eh?
sasa nikuulize,
Mwili yangu ikasimama na yeye ako na haja na mimi, na akaniambia vizuri, huyu kijana wako hakuwagi sawa sana pande hii. Si mimi nikaona tu
So Wendy ndo anakuambia hivyo.
Wendy ndiye ameniambia hivyo.
Venye pia alikuambia, unakumbuka pia akikwambia ati pia Ben hawezi hiyo shughuli. Pia the same thing alikuambia wewe, ndio the same thing aliambia father in law hapa. Unaona kuna venye vitu zinaendelea. Sidhani kama father anadanganya. Juu kenye uliambiwa Ndio kenye kuna ile mambo Wendy alikuwa amekwambia ati Ben hawezi zaa.
Kuambiwa aje?
Unakumbuka enda ukaambia hivyo.
Nakumbuka.
So pia aliambia mzae. So sidhani kama mzae anadanganya. Juu ni kitu tuko tushaambiwa before.
Sasa wewe ndiye alikuambia hivyo?
Wendy wakati alikuja kwa nyumba, Wewe ulikuwa umeenda hiyo mtanga tango yako hiyo, eh? Akakuja na tuko na yeye watu wangapi?
Watu wawili.
Na ako na kasketi kako hapa kafupi na hana hata nguo ya ndani.
Mimi nataka kumuuliza Oscario. Wendy ni yeye alikuambia mzee wake hana nguvu ya kiume?
Aliniambia
O venye alikuambia bwana yake hana nguvu ya kiume, ukasema sasa wewe ndio top.
Ben usilie bro, tulia bro.
mimi
Relax tu, mambo itakuwa fit.
Ukasema wewe ndio top.
nguvu zilipatikana saa hiyo kwa sababu wewe ume
Wewe unaona ulifanya vizuri kweli?
eh?
Ulifanya vizuri?
Hata kama nilikosea, eh? Lakini nilimmalizia haja kwa sababu ulikuwa umeninyima.
Mzae, sasa nikuulize, hiyo time ukilala na Wendy au kufeel guilty na lala mtoto wangu nimezaa na yeye, hiyo shimo yenye napita, shimo yenye mimi mwenyewe kama mzazi napita, ndio shimo pia mtoto wangu amepita ndani.
Sasa umenielewa chenye nimesema kweli?
Nimeelewa kitu ya kwanza.
Amesema, nimekuambia kijana yangu hana nguvu,
Lakini sasa mzae, au feel guilty maybe hata kulala na Wendy.
hana. Na sasa Wendy akikuja sasa, mimi nikaona sasa kijana kama hana nguvu na hii iko kwa boma, niwachilie iende.
Unakula.
Wewe ndio una nguvu ukakula.
Wewe ndio uko na nguvu ya kiume, kuliko wanaume wengine.
Ukakula. Ndio hiyo.
Sasa ningemtuma nje,
Wewe una akili. Hata unaniuliza maswali ya ujinga kama hiyo. Wewe una akili. Ha? Oscario. Huyu mwanaume anaongea aje?
Huyu ndo budangu kweli. Oscar ndo nikuambia kuna vitu zingine zinafanyika kwa hii familia. Unaona Wendy pia naye alikuwa very happy. Very happy. Na hiyo kitendo mpaka ananiambia nimuite nani? Mama. Juu alinisaidia.
Juu amekuzalia ati ako na ati amezaa bro wako.
Unaona?
Sasa kwa mtoto wako ulidhani ni mtoto wako, kumbe ati ni brother yako.
Ndio hiyo. Unakaa kukiita mtoi son, son, kumbe tena ni brother.
Na father, ulikuwa umejua Wendy ako na mtoto wako? Ulikuwa umejua Wendy ako na mtoto wako?
Aliniambia amepata nini, mimba, na nikamwambia ni ya familia hiyo, achana nayo,
Mimba.
Sikia mjinga. Sikia mjinga.
Ni mzae, mbona mna nini? Simwache tu mzae madhe ajieleze.
Ayaya, anajieleza ujinga.
Hiyo ni familia ama ni chira.
Gai.
Laana.
Sasa Oscario, nikuulize.
Yes.
Sasa ukiona huyo mtoto unafikirianga aje?
si ni mtoto wangu.
Hey.
Kai Jehova. Ben, hebu sikiza huyu mzee.
Sasa nitamsikiza, atanisikiza aje eh?
Usilie bana, usilie.
Huyu mtu hana nguvu ya kiume
Yaani wewe uko wewe ni mzazi.
na bibi yako tu hapo. Sasa watu watatoka huko wakuje tu
Oscario, hebu ona huyu mzee. Uwe ni mzee.
Na unajua
Si ungempeleka apate venye mimi nilitumia ile njia, ungetumia njia mwambie mtoto wangu una nguvu ya kiume, kuja nikupeleke ukatibiwe.
Bro, relax tu, relax bro.
Angalia huyu. Yaani mwanaume guy, mimi sijaiona mwanaume kama huyu surely. Ati mtoto ni wa boma. Wakisii, mimi sijui venye Wakisii wanakuanga. Hata singeolewa na watu wa Kisii.
sisi tu,
Una regret?
Makasia. Singeolewa na watu wa Kisii maumbwa.
nyinyi watu wa Mount Kenya,
Ah, nyinyi ni maumbwa.
eh?
Ah, nyinyi ni maumbwa.
Nasemaje mzae about watu wa Mount Kenya wako aje?
Unaona hawa, eh? Wananyima wazee wao hiyo nini mwili yao, eh? Mzee akitoka nje kidogo, Hawa wanaanza kuwika, hata wanataka kuchapia kwa nyumba. Hawa watu wa Mount Kenya hawa wako na hiyo tabia, na huyu amesha nichapa.
Wako na hiyo tabia?
Juu ya huyo ujinga yako. Kwani unachapia uzuri? Ulichapia ujinga kama huyu unaongea hapa.
Yaani unalala na mtoto wa kijana wako, hata nikosa akili. Tena unaambia Oscario hapa ati mtoto ni wa boma. Huyo mtoto ni wa boma, si wa nje.
Sasa
Oscario ni mtu ako na akili.
sasa atatoka aje.
Hii ni umbwa ya mtu. Umbwa mwitu wewe.
Unajua hiyo kitu ndio inafikaga mahali tunakosana na wewe mpaka na kucharaza.
Mimi hata tunaweza sana sana saa hii ukisema nye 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 nye. Ulale na bibi ya
Na siuamuke hapo tucherazane.
Ah, mzee tulia, tulia, tulia.
hata sijui huyu ulimuita hapa wa nini?
Saa hii tutacherazana tu.
Uliita huyu wa nini hapa?
Tulia, tulia.
Kuja kuongea ujinga.
Si huyu tutacherazana tu saa hii.
Hapana mzee tulia, hakuna haja ya kupiga bibi. Na pia sipo.
Mimi nitachukua nguo zangu, nichukue vitu zangu, mimi niwachie watoto waina laana ya huko kwenu.
Enda kwa ile nyumba yenye iko pande pande ile, eh? Wewe ndio ukae huko. Hata ukitaka kuoa bwana umuoe mwenye hakupindui kila siku.
Sasa nikuulize. We dad, nikuulize. Sasa Wendy ni nani kwako?
Si ni mtoto wa boma yangu?
Ni bibi yako ama ni nani? Jezi kwa bibi yangu jushalala naye mshazaa. Hii ni nani?
Sulimleta, sulimleta na umtimizi,
Na wewe ndio Nilimleta sikatai.
na umtimizi.
Sasa nikupenda kwangu, unajua ni nini iliendelea?
Si ungekuja kuniambia kama ameniambia yeye mwenyewe,
Sasa nikuulize sasa mzae, hata badala umalize naye, tuseme umeuliza Ben hapo, angekuambia hiyo information ungefanyia nini?
mimi nikamaliza na yeye.
Aunge take advantage bado? Juu mzae, huu ni mtoto umelea we mwenyewe.
Si kulea, amezaa. Kulea hata si haja, kuzaa. Umezaa huyu na unakula bibi yake. Why? Nini mzee?
Na nasema ni kama si kitu kubwa, juu mimi nina shida.
Yesu.
Sasa yeye ndio akona suluhisho. Sasa suluhisho ni kulala naye, ndio amezaa mtu huyu.
Sasa huyu mtoto anakuitaga aje?
Oscario, hii ni life gani walai?
Huyu mtoto sasa unamuonaga, sasa unafikiria aje?
Si ni mtoto wa familia,
Kalia hii umbwa.
iko na damu yangu,
Kuna damu yako, damu yako sikatai.
eh, iko na damu yangu hiyo.
So nikuulize Ben, Father amefika hapa, umemface Father, nini ungependa kuambia Father? Juu nimeona hapo umekuwa kwa mafikra mingi sana, sijui unafikiria nini.
We, mimi nashindwa juu hata hii ni kitu ijai sikika na hii ni kitu ijai eleweka, unaona? Na hakuna kitu kama hii ishai happen for real. But yeye anaichukulia ni kama normal.
Kitu rahisi.
Ina happen juu mimi sina nguvu, yeye ana nguvu. Sasa the best thing ni alale na wife yangu. Sasa mimi nauliza, sasa yeye ndio atakuwa mke mwenza, akuja asaidie mother.
Asaidie nani?
Yeah.
Mimi. Siwezi kaa hivyo. Siwezi kaa kwa hiyo boma yako. Hiyo ni boma yenye imelaaniwa mpaka na setani.